Tayari tuanze mkutano wetu, na kwa sababu umesema uko tayari, jina langu ni Elibariki Sumbe kutoka Arusha, na nimepata neema hii kuwepo hapa kwa siku zote 5 kuanzia leo. Naamini Mungu atafanya kile alichokuwa amekusudia. Wangapi wanataka kumuona Mungu awepo katikati yetu? Hebu nipungie kamkono kako kwa baraka namna hiyo. Kama uko tayari, mwambie jirani yako tuko tayari sasa. Haleluya. Kwa hiyo wewe ni azime masikio yako tukamuone Mungu akiwa pamoja nasi. Ndio maana anaitwa Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo ndio maana akafufuka, yu hai. Nataka nisome neno la Mungu katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na mstari ule wa 8. Biblia inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Mwana wa Mungu Yesu Kristo alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Hebu sema amina kama tuko pamoja. Tunapoanza mkutano wetu, ujumbe wetu utasema hivyo tu. Yesu Kristo alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Pamoja na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kila ajaye kwake anasema sitamtupa nje kamwe. Lakini kumbuka pia, yeye ndiye mchungaji mkuu, yeye ndiye tabibu, maana yake kwa kuponya. Yeye ndiye mkuu wa miujiza, yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye stadi wa kazi kwa Mungu, yeye ndiye mpendo wa pekee anayependwa na Mungu. Ndio maana Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mtu anayempenda moyoni mwake, Yesu Kristo, aje duniani afe kwa ajili ya dhambi za wanadamu, ili mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo asitumikishwe na dhambi tena. Yesu huyo huyo ana mamlaka ambayo neno lake linasema kazi yake ni kuzivunja kazi za Ibilisi. Wangapi wanajua kazi za Ibilisi ni mbaya? Ndiyo. Kazi mojawapo za Ibilisi ni kuleta matengano. Kazi za Ibilisi ni muongo, ni baba wa huo uongo. Kazi za Ibilisi ni kuua, ni kuchinja na kuharibu. Kazi za Ibilisi ni kugonganisha wanadamu. Kazi ya Ibilisi ni kuleta chuki, ni kuleta magonjwa, ni kuleta faraka. Kazi nyingi sana za Ibilisi. Lakini kazi zote hizo Yesu Kristo ndio aliyepewa mamlaka ya kuzivunja kazi hizo. Na kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili, kazi za Ibilisi Dar es Salaam zitaharibika kabisa katika jina la Yesu. Unajua vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ukishaharibiwa ulivyojipanga, na kazi ya Sumbe ni kufunua ulimwengu wa roho unaotenda kazi hata kama kwa siri. Utafunuliwa wiki hii na utaharibiwa wiki hii, na Dar es Salaam itastawi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Dar es Salaam ikistawi, maana yake wanadamu wanaokaa Dar es Salaam watastawi. Sema amina. Bila kujali dini zao, bila kujali wanaingia mlango gani wa dini. Nataka nikwambie Dar es Salaam inapoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, itaachiliwa na ulimwengu wa damu na nyama, na watu watapendana, na Ibilisi atarudi kuzimu na maajenti wake na majini yake na wachawi na roho za kiganga zote zitaondoka ndani ya wiki hii katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako naweka msingi. Uelewe Yesu alikuja anasema ili kuzivunja kazi za Ibilisi, sio kuzijenga. Nimepewa uwezo na mamlaka kuzivunja kwenye ulimwengu wa roho pamoja na Kristo anayeniongoza ndani yangu. Kwa hiyo usiogope kama umekanyaga kuanzia leo, elewa hatima yako inaenda kutokea. Haijalishi umeteswa kiasi gani, Hatima yako inakwenda kutokea. Sema amina kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ninajua maajenti wametaharuki, wanahangaika usiku na mchana. Sikiliza, Yesu ndiyo mwenye mamlaka ya topu. Kama wameonea watu wengine ambao kiwango chao hakijafika, kiwango cha Yesu Kristo pamoja na Sumbe kimepanda juu. Kazi yake ni kuharibu wanaoharibu watu wengine. Haleluya. Mwambie mwenzako usiogope, uko mahali sawa. Ndio maana nataka niende taratibu. Yuko Simba wa Yuda anaitwa Yesu. Ndio maana anaitwa Simba wa Yuda. Shetani anajaribu kuiga, anasema shetani kama simba angurumaye. Yeye kazi yake analeta matisho, si kama simba wa Yuda, kama simba angurumaye. Kila mtu aliyengurumiwa na roho yoyote, iwe ya magonjwa, iwe ya uchawi, iwe ya kufilisiwa, iwe ya chuma ulete, iwe ya majini, iwe kuibiwa nyota yako, iwe kuharibiwa watoto wako. Oh, nataka nikwambie yuko Simba wa Yuda atakayejifunua. Hata kama hujajifunua mahali hapa, kama hujaja unanisikiliza kwa njia ya mitandao, kwa njia ya TV, kwa njia ya redio, hata kama hujaja hapa, maadamu utaisikia sauti hii, kila kitu kitakaa sawa sawa. Yesu Kristo amedhihirishwa. Kudhihirishwa ni kuwekwa wazi, ni kutambulishwa wazi, ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Kuzivunja kazi za Ibilisi. Sasa jioni ya leo nataka nichukue muda mchache kusema mambo ya msingi yatakayotusaidia kuanzia sasa. Haleluya. Wakati ambapo najiandaa, kuna mambo Mungu ambaye amesema na mimi. Ninaposema na wewe, na wanake nasema na Dar es Salaam. Manake niko kwenye anga la Dar es Salaam. Kwa naposema na wewe unayenisikiliza, nasema na anga la Dar es Salaam. Jambo la kwanza, iko nguvu kwenye anga la Dar es Salaam ambayo yenyewe kazi yake imeua vipawa, imeua vipaji, imeua huduma, imeua karama ambazo Mungu aliziachilia kwa watoto wake, kwa kanisa lake, kwa wanadamu Dar es Salaam. Hiyo nguvu ikapata nafasi kwa ulimwengu wa roho, ikaua hivyo vipawa, ikaua hizo karama, ikaua hizo huduma. Na wale wanaonifuatilia wanaelewa Biblia vizuri inavyosema. Ukitaka uishi kwenye ulimwengu wa roho, unapewa vitu vya kiroho. Yesu anasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 4, ukisoma kuanzia ule mstari wa 10, 11 mpaka 12, Biblia inasema alipopaa juu, wakati Yesu amefufuka, anapopaa juu kwenda mbinguni kwa baba yake. Alipofufuka anapaa juu kwenda kwa baba yake. Biblia inasema alipopaa juu hakufika straight moja kwa moja mbinguni. Alifika mahali akasimama. Kuna ulimwengu wa roho wa pea 4 hapo juu. Ndio maana Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho kuna pea 4. Yesu alipokuwa ameshinda mauti na kuzimu, akafufuka, akathibitishwa mpaka na wanafunzi wake kwamba amefufuka. Akakaa siku kadhaa duniani, wakati huo akitembea huko na huko akijidhihirisha, wakasema Bwana amefufuka. Akawatokea hata akina Tomaso waliokuwa na hofu. Hatimaye mwisho akawaambia wanafunzi wake, tukutane kwenye mlima Galilaya. Walipokutana akawaambia maneno haya, nimepewa uwezo na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Anawaambia, na ninyi nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, kiwabatiza kwa jina la Mungu Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, nami nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Alipomaliza kuwatambulisha, ndipo akajitenga hatua chache. Biblia inasema akapaa kwenda mbinguni. Si ni sawa?
Wakati anapaa machoni pa wanafunzi wake, Biblia inaniambia alikwenda straight kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Biblia inaniambia katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 na ule mstari kuanzia wa 9 wa 10, 11, anasema hivi: alipopaa aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Si ndio imeandikwa hivyo? Kwa hiyo kazi mojawapo Yesu alipokuwa anapaa juu, alikutana na shetani na falme zake na mamlaka yake na ukuu wake wa giza, walio wanyang'anya wanadamu wa Mungu vipawa vya Mungu aliyowapa wanadamu chini ya jua, aliyowaumbia nayo, aliyowaachilia ili wafanikiwe. Kwa sababu moja ya kipawa cha Mungu kikija ndani ya mtu, kazi yake ni kufanikiwa. Biblia inasema katika kitabu cha Methali sura ya 17 na ule mstari wa 8, anasema kipawa ni kama kito cha thamani kwake yeye aliye nacho, na kila mahali kikigeuka mtu hufanikiwa. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu chini ya jua, ndio maana wanadamu wote wanaweza wakawa ni maelfu matilioni duniani, lakini kila mtu fingerprint yake ni tofauti na fingerprint ya mtu mwingine, hata kama watoto wako ni mapacha. Sawa au si sawa? Sema amina kama unanielewa taratibu. Hata kama tuko milioni 55 Tanzania, kila mtu fingerprint yake ama alama za vidole vyako havifanani, hata kama na cha mume wako, hata kama grupu la damu yenu iko O ama ina tamko yoyote, lakini kwenye fingerprint hatufanani. Kama ni sawa sema ni sawa. Hata kama una watoto wako 7 na wote wana damu yako na grupu la damu yako inafanana na watoto wako, lakini fingerprint hamfanani. Ndivyo Mungu alivyotofautisha kuonyesha ukuu wake katika ulimwengu wa roho. Mungu alipomuumba mwanadamu, hata kama yule unayemuona anasema ni mtoto wa mtaani, hata kama ni wa mtaani, hata kama amezaliwa kaachwa katupwa mferejini, lakini maadamu akianza kuishi fingerprint yake ni tofauti. Kama fingerprint ni tofauti, maana yake kipawa Mungu aliyemwachilia ili aishi duniani nacho ni tofauti. Sema amina kama unanielewa. Tunaenda sawa? Sasa shetani anachofanya kwenye ulimwengu wa roho, anaiba kitu kinaitwa kipawa. Anaibia wanadamu vipawa vyao, karama zao, huduma zao. Akishawaibia wanadamu wanakuwa hawana matumaini tena katika maisha yao. Hata kama wamesoma shule, hata kama wanajua biashara, wengine watafanya biashara ambayo hataenda shule na atafanikiwa. Wewe uliyeshika kitabu kaenda shule, maisha yako utagonga mpaka uzee, lakini hutaona mafanikio. Haijalishi unakaa ofisi ya namna gani, hautafanikiwa. Kwa sababu gani? Kama kwenye ulimwengu wa roho wamewahi kukuibia fingerprint yako ya kiroho, ambao ni kipawa chako, ambayo ni nyota yako, ambayo ni karama yako, ambayo ni huduma yako, hata kama unahubiri kama Sumbe, hawezi kuona matokeo na Mungu hawezi kushuka, kwa sababu kitu chake kilishaibiwa ndani yako. Ndani ya wiki hii kila kitu chako kitarudishwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Kitarudishwa. Sema kitarejeshwa. Sema amina kama unanielewa Bwana. Kitarejeshwa si kwa sababu ya mahubiri na hubiri kidini, na hubiri kwa sababu ya neno litokalo kinywani pa Mungu. Linapokuja halimrudii Mungu bure. Linapokuja kwa wanadamu lazima litoe matokeo, my friend. Haijalishi unakaa na mjomba wako na shangazi yako, umekaa kwenye nyumba ya kupanga, hauna mahali pa kukaa. Nataka nikwambie, hata kama una ugonjwa, una mateso, una kifafa, una majini, umelogwa na laana nyumbani kwenu, nataka nikwambie fingerprint zako zitakaporudi, vipawa vyako vinaporudi, na magonjwa yatakimbia yataondoka, mikosi itakimbia itaondoka, laana zitakimbia zitaondoka, nawe utastawi kama mtende jangwani. Sema amina kama unanielewa. Haleluya Bwana. Na ndipo tajua maneno haya ni roho na ni neno la Mungu linalotoka kinywani mwake. Sema amina. Kwa sababu hiyo iko nguvu Dar es Salaam iliyoua vipawa vya watu. Ulimwengu wa roho watu hawajausoma, na Mungu akikupa neema ya kusoma ulimwengu wa roho, ndio maana utapigwa vita usiku na mchana.
Hawataki wajue vitu vyao. Wewe jua kanisa, jua kuabudu sana, jua kila kitu, kwake haina shida. Shida ni kwamba unapomuelewa mbinu anazozitumia kwenye ulimwengu wa roho, Lucifer ambao ni shetani, unaanza naye vita. Nakwambia hivi vita vitapiganwa na wewe utakuwa salama. Sasa Dar es Salaam hii, wengi sana wanaompenda Mungu, vipawa vyao, karama zao, huduma zao ziliuawa. Na ndio maana kuzimu imetoa maajenti wao wengi kuvuruga mwili wa Kristo, na vile vipawa vya kweli vimeharibiwa. Mungu akawa ananiambia vingekuwa vinafanya kazi kama alivyoviachilia, wangeona mambo makubwa katika maisha yao, maana wangekuwa walinzi wazuri kwenye familia zao. Ndio maana leo familia nyingi zinapita mateso na wanalia, uko wapi Mungu wa Ibrahimu? Na Mungu akitaka kuja, ndio maana kipawa cha kwanza alimwachia Roho wake Mtakatifu. Wakati wa uumbaji alionekana wa kwanza duniani. Kitu cha kiroho kilichoonekana cha kwanza Mungu alipoumba mbingu na nchi, dunia ikakamilika, Roho wa Mungu alionekana juu ya maji. Wakati Mungu anasema iwe nuru, Roho wa Mungu alikuwa kazini, alionekana juu ya maji. Kipawa cha Mungu. Shetani anachohangaika nacho ni kuhakikisha akishaua vile vipawa ndani ya wanadamu walioachiliwa, basi hata kama huna umaskini, umaskini utakufuata. Hautakuwa na alternative yoyote. Hata kama hujui maana ya mikosi na balaa, utaiona kwenye maisha yako mikosi na balaa, kwa sababu vipawa, karama, huduma za kweli za Mungu kama haijaharibiwa, ni Mungu ndani ya mtu, vinamwakilisha Kristo ndani ya mtu. Ndio maana hata kwenye karama na wengine matendo ya miujiza, wengine karama za imani, wengine waombaji. Napoomba kwa sababu na kitu ulichoachiliwa na Mungu, mbingu zinafunguka. Mungu anafuata cha kwake alichoweka ndani yako. Kikiharibiwa hiyo, utapiga kelele kama kichaa, na watu wakikuona wanasema yule ni kichaa. Ndio maana watu wengi wanapita mahali pagumu na familia zao, na familia nyingi zimetawanyika. Hata kama wanaishi nyumbani moja, lakini kwenye ulimwengu wa roho zimetawanyika. Wanavumiliana kwa sababu ni watu wazima, lakini zimetawanyika. Shetani anapokuja haanzi kukugonganisha tu na ndugu, anaanza kuharibu kile ambacho kinamfanya Mungu kujidhihirisha kwenye maisha yako. Kipawa, karama, huduma. Jambo namba 2, familia nyingi zinapita kwenye mateso, na familia nyingi hizo unakuta waume ni kama wametelekeza wake zao hizo familia, na wamama wakiamka usiku na mchana ndio wanatunza boma, familia, ndio wanakimbia kutafuta chochote kinachowezekana ili kutunza watoto. Wale nini, waende shule, watavaa nini? Baba ni kama haelewi wajibu wake, na watu wengi hawajaelewa. Sasa ameishia wamama kupata uchungu na kuumia mioyo yao. Sema mwanaume gani huyu, nimeolewa na mwanaume huyu ambaye hawajibiki, amelizalia watoto Akaniachia. Ninayo habari njema kwa ajili ya familia. Hao ambao naona ni mume wako leo mna familia, wakati wakiwa watoto wadogo, hao wanaume leo watu wazima na ni wababa, wakiwa watoto wadogo, adui aliwaona kwenye ulimwengu wao wa roho. Kwa hiyo walichofanya wakati huo, waliwalisha vitu vya kufisha kwa vyakula vya asili kutokana na mtu kwao, anatokea kabila gani, anga lipi, maeneo yapi. Adui huweka msingi wake wakati watoto wanazaliwa, na Mungu hutafuta kuweka msingi wake kwa watoto wanapozaliwa. Sasa wengi unakuta wakiwa watoto wadogo huko kwenye maboma yao, ambao leo ni waume zako ama mume wako au baba watoto, nakuta huko walikoishi na kulelewa, ulimwengu wao wa roho enzile, wakaona mtoto huyu atakuja kuwa na mafanikio, mtoto huyu atakuja kufaa, wakawalisha vitu vya kufisha. Biblia inasema nijapolishwa vitu vya kufisha havitanidhuru, lakini kama neema ya Mungu iko juu ya mtu, si ni sawa? Walipolishwa vile vitu vya kufisha, kwa sababu vimenenewa, wanaweza wakapewa chakula chochote, iwe ni uji, chochote, iwe ni chakula chochote kile, lakini kimenenewa na ulimwengu wa roho. Wakati huo wakiwa watoto wadogo, wanapokuwa wanaanza kuwa watu wazima, kile kilichonenewa kinaanza kukomaa ndani yao, na kinapoanza kukomaa, mojawapo kazi kinachofanya ni kuvuruga ufahamu wake wa kiroho, sio wa kwenda shule, wa kiroho. Sasa leo wanapofika mahali muda umefika, kama Biblia inavyosema kila jambo na wakati wake, na wao wakafika wakati wanataka kuoa, wanataka kuolewa. Wanapooa wale waliovurugagwa na wakati hawajafunguliwa, kinachotokea ndicho hicho sasa unachokiona kwenye familia yako. Baba hajali watoto, mama ndio anahangaika na watoto kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Baba hajali, na jambo hilo likatokezea kuumia sana wamama wengi, kwa sababu wamebeba watoto, wanatoka usiku kutafuta maisha, wahangaika, wanarudi usiku kama wanaume. Wababa hawajali. Jambo hilo limeleta kutokusamehe wamama mioyoni mwao, hata kama wanakaa kwa kuvumiliana, lakini wamama wameshindwa kusamehe, wameshindwa kuachilia kwa yale ambao wametendewa. Nina habari njema, Mungu anataka, kwa sababu ni wiki ya kurejeshewa, Mungu anataka familia yote ambayo imepita kwenye hayo, msamehe mume wako, mwachilie, usiwe na uchungu naye, umpende kutoka moyoni mwako. Kwa nini? Si anafanya makusudi, ni kwa sababu alitengenezewa roho ambaye hata yeye anashindana na kitu ambacho hajui atatokaje. Kwa hiyo kama ni kuteseka, na yeye anateseka. Hakuna mtu ambaye anaanzisha familia alafu awe mzembe kwenye familia. Wangapi wananielewa kitu nasema? Na Mungu anashindwa kupita kwenye hiyo familia, anashindwa kupita kwako we mama, kwa sababu una uchungu ndani yako. Moyo wako hutaki kusamehe. Moyo wako kila saa unaangalia makosa. Hey, si ni mume, si ni baba wa nyumba, mimi nimemdharau wapi? Kwa nini asihusike moja mbili? Hata kama hakuna kibarua, si atoke kama wanaume wenzake. Alishafungwa tangu akiwa mtoto mdogo. Na Mungu ananiambia mtakapowasamehe waume zenu na kuwaombea, maana vipawa, karama na huduma zitarudi. Mtakapofanya namna hii, Mungu atawafungua kwa wepesi waume zenu, hata kama mliteseka nao muda mkiasi gani. Haleluya. Na adui kwa sababu alishafanya hivyo kabla mume wako ni mdogo na wewe ni mdogo, mnalelewa kwenye familia. Kwa hiyo matokeo yake huwezi kumuona yule adui. Wewe unamuona mume wako ndio amekuwa adui, unamuona mke wako ndio amekuwa adui. Na watoto wanajifunza vitu vigumu sana. Na baadaye lisiposhughulikiwa hilo jambo, Mwisho wa siku unakuta kizazi chenu, watoto wale wale mliowazaa, hiyo roho na inawaingia. Shetani anafanya kazi kwa malengo ya hali ya juu sana kukamata kizazi. Na ndio maana na Mungu kwa kuwa yeye amedhihirishwa ili kuzivunja kazi za ibilisi, kuanzia leo zitaanza kuvunjika na vipawa vya Mungu vitaanza kurudi kwa wanawake. Kwa hiyo hata kama walipita mateso kiasi gani, anza leo kusamehe. Usishindwe kutokusamehe, samehe. Petro anauliza, anamwambia Yesu, mtu anikose mara ngapi hata nimsamehe? Yesu anajibu anamwambia hivi, sikwambia hata mara 7. Maana Petro alisema mara 7 kwa siku ndio nimsamehe. Yesu anasema sikwambia hata mara 7, hata mara 7 mara ngapi? Mara 70 kwa siku. 7 mara 70 ngapi? Kwa hiyo 149 kwa siku mtu anakukosea, nisamee, nimemsamehe, nimsamehe, unamwachilia, msamehe, nimekusamehe, mnamsamehe, unamwachilia. Mara 149, 7 mara 70. Mungu anasema samehe. Sasa kwa sababu wanadamu hawajui, wanashikilia watu, wanaumizwa, wamekaa nayo kwenye moyo, Mungu atapita wapi? Na shetani afurahi asema nenda, nenda ukaabudu na kuabudu, kama utamuona huyo Mungu wako anashuka. Mungu wako ana utaratibu wake. Msiposamehe na nyinyi Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Wanataka nikwambie, haijalishi nani anakuinukia, samehe, mwachilie. Hao ni wanadamu na watabaki kuwa wanadamu. Haleluya. Na kizazi kitapita kwenda vizazi vingine. Leo wewe ambao ni mtu mzima, leo wewe ambao ni mtumishi, sikiliza, kuna wakati ulilelewa, kuna wakati ulikuwa mtoto mdogo, kuna wakati hukujua A, E, I, O, U. Lakini leo umefikishwa kwenye hiyo nafasi. Wanadamu walikuwepo, matatizo yalikuwepo. Sikiliza, fuata neema ya Mungu inavyosema, ili uwe salama, ili ukabarikiwe, ili ukainuliwe, ili ukaponywe na mji wako na familia yako na watoto wako na maisha yako na umri wako, ukakae duniani umri wa kuishi mti. Lakini usipoelewa unaweza ukaondoka siku si zako. Kwa sababu maagenti wanainuka huko, alafu naona tiwa chachu, unabaki na uchungu. Mtu fulani amenisema, mtu sema mpaka alfajiri. Mwambie sema mpaka alfajiri, mimi naenda kulala. Na kitaka kuleta shida mwambie Yesu, wewe mwenyewe ulikuja kuchukua madhaifu yetu, ulikuja kutuponya mioyo yetu. Bwana, ondoa huyu mtu ndani yangu, naona anataka kuleta shida. Yesu anakuja, anaondoa huyo mtu rohoni mwako, unabaki una celebrate, unashangilia, unasema nani aliye kama wewe Mungu mkuu? Wanahangaika kuingizia chachu yao, wanashindwa. Wanaposhindwa, Mungu anakuinua kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, mwindo kiwango kingine kwenda kiwango kingine. Baadaye wanasema ili jamaa halishikiki. Leo wewe ndani ya wiki hautashikika. Kama walikushika kwenye ulimwengu wao wa roho, hawatakushika tena. Haya ni maisha Bwana, chini ya jua. Mungu yuko, alifufuka, yu hai, hana upendeleo kwa kabila wala kwa dini, ili mradi tu wewe ukimpokea moyoni mwako na kufuata taratibu zake. Oh, ukala neno lisilogoshiwa na kuambia hivi, iwe ni usiku atatokezea kwako, iwe ni asubuhi atatokezea kwako, iwe ni afya yako atatokezea kwako. Yeye ni Mungu mkuu. Mshangilie Yesu kwa makofi Bwana. Kwa hiyo wanaume hao fahamu zao zimefungwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu walilishwa vitu vya kufisha wakiwa watoto wadogo. Na ukilishwa vitu vya kufisha kwenye ulimwengu wa roho, usifikiri utakufa kimwili. Unauawa vitu vya kiroho. Ufahamu wako wa kiroho ambao Mungu aliutengeneza unakufa. Alafu unabaki mtu wa mateso, unabaki mtu wa kulaumiwa, unabaki mtu wa kulaumu. Hebu sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo mama, utakapofunguliwa, takuwa nawaombea waume zenu na kuwasamehe. Unaponyenyekea mbele za Mungu, hautajua saa ngapi Mungu atawafungua kwa wepesi. Nimehakikisha na nimeona watu wengi ambao walikuwa na vifungo, Mungu amewafungua. Zamu hii ni Dar es Salaam.
Zamu hii ni Dar es Salaam. Sema amina. Na ndipo wamama watakuwa wazuri na kupendeza. Na ndipo itafika wakati wa baba watasema hakika mke wangu ni heri, maana alisimama wakati sijijui na matatizo, alisimama akanisamehe, akaniombea kwa Mungu, leo nimebadilika. Hakika utaheshimika chini ya jua, utaitwa mama wa watoto wengi, utaitwa mama mwenye busara. Ndipo familia yako itakaa salama. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Ndio. Na kuna wengine ambao wanakaa na ndugu za waume zao kwenye manyumba yao. Unajua sisi wa Afrika tunapendana kweli. Wanatoka nakotoka huko, unaambia huyu ni shemeji mtu, wifi mtu, shangazi mtu, mama mkwe. Unaona kuja mjini mnabanana hapa hapa kama watu wa Sinza. Sikiliza, hata kama mama mkwe aliwahi kukuumiza, mpende, mwachilie moyoni, mheshimu. Heshimu ndugu za waume zako. Adui alipata nafasi akapanda hayo. Watu hawaelewani, wanakaa kwa kuvumiliana. Wapende ndugu wa mume wako, hata kama wakoje, wapende tu, waheshimu. Jua hii ni damu ya mume wangu, damu moja na mume wangu, huyu ni mama mkwe. Wapende. Hiyo ni kipimo chako, wapende tu. Hata kama unapita sasa hali ngumu, sikiliza, Mungu ameijilia Dar es Salaam, amekujilia wewe. Waachilie moyoni mwako. Hata kama mnakula matembele, kula nao, nyang'anyana nao ugali kwa upendo, kwa furaha. Waachilie. Mwambie Mungu utafanya njia, na Bwana aliniambia atafanya njia ya kukubariki, si kama unavyofikiri. Atafungua njia ambayo akili yako hautajua kwamba angekufungulia njia, kwa sababu umeshinda ule mtihani wa kukaa na ndugu wa mume wako na wakwe zako. Hata kama wamekuumiza nyuma, ondoa hiyo kumbukumbu, wasamehe, ili Mungu aje kwenye mji wako, ili mateso yale yaondoke. Ndio maana Mungu alimwandaa mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji mbele ya Yesu Kristo. Moja ya mahubiri aliyosubiri anasema mahali palipoparuza atapasawazisha. Tubuni mrejee, hamkazae matunda yapasayo toba. Mungu anapotaka kuja na utaratibu wake. Kasamee mama mkwe hata kama ana lugha chafu. Sema huyu ndio alinizalia mume, samee. Mchukulie juu haya ni maneno yake, na Mungu atamponya pole pole. Mtendee mema. Hata kama una kibarua, mtendee mema. Unakimbia kwenda Kariakoo, sijui Tandale, sijui wapi, unakimbia kutafuta chochote cha watoto, unarudi na unakuta hawajafanya chochote na wamekaa kikao cha kukusengenya. Wapende, wanene mema, mwangalie Mungu aliye mbinguni, atafanya njia juu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Wahurumie. Mungu anambia atafungua milango yako ya kiroho na ya kimwili. Atafanya njia za ghafla ambayo hukutegemea kwamba angefanya. Anafanyaga njia mahali hakuna nini, ndugu zangu? Hakuna njia. Na uwaombee mume wako, waheshimu ndugu zake. Watoto wako hawatakuwa chini ya laana, hawatakuwa chini ya laana. Wahurumieni waliowatendea mabaya, wahurumie. Mungu atashuka kama baba, ataijilia miji yenu. Haijalishi unakaa maisha gani, Mungu atakujilia. Mungu atakujilia. Yusufu na baba yake Yakobo aliwaambia Waisraeli, na Yusufu akarudia maneno hayo ya baba yake alipowasamehe ndugu zake, akawaambia mimi nakufa, lakini Mungu atawajilia ninyi bila shaka. Aliwajilia Waisraeli kule Misri au hajawajilia? Alimuinua Musa akawajilia. Nina ujumbe, Mungu anakuja kukujilia. Unaweza ukasema Sumbe, wewe hujajua.
Natamani nikae na wewe kwenye kiti kimoja nikueleze A, B, C, D mpaka Z. Nataka nikwambie, shika maneno haya, Mungu atakujilia bila shaka. Haleluya. Wacha kudanganywa na matapeli wa kiroho ambao wamemwagwa na kuzimu Dar es Salaam. Na wanapambana na Sumbe, hawanafikiri wanapambana na Sumbe, wanapambana na Yesu aliyefufuka kwenye msalaba. Na mimi nataka niwatangazie kila waliofanya utumishi wao kinyume na mapenzi ya Mungu, watafutika moja baada ya mwingine, watafutika moja baada ya mwingine, watafutika moja baada ya mwingine. Watainuliwa wale waliomsubiri Mungu kwa muda mrefu, wale walionyenyekea, wale waliopigwa na maneno mabaya, wale walioonekana kama hawana Mungu, ndipo watasikika Dar es Salaam. Maana wamekamata anga la Dar es Salaam, wanaharibu wana wa Mungu, wanafanya kazi na majini, hawatangazi wokovu mkuu, hawaongozi watu sala ya toba, ni mawakala wa kuzimu, na kazi yao inafika mwisho. Kwa sababu Biblia inasema mimi nitatenda kazi na nani atakayezuia? Yesu ameinuka Dar es Salaam, hakuna mwanadamu wa damu na nyama atakayeweza kumzuia. Kabla wewe hujazaliwa wewe, sikiliza, alikuwepo Simba wa Yuda kabla mbingu na nchi haijazaliwa, kabla hujajifunza juu ya Kristo na kwenda kusoma theolojia na kujua uchungaji, kabla hujaanza, Yesu alishinda msalabani. Yeye yu hai. Siku zao zilihesabiwa. Uvumilivu wa Mungu ulikusubiri ili upate kutubu, ulikataa. Sikiliza, ukainuliwa na kuzimu na mawakala wao na miungu yenu na mizimu yenu, ukatenda kazi kwa kuiga umbrella ya Yesu Kristo. Saa imefika, mwenye kazi aliyekufa na kufufuka anakuja kupigana vita, na wataharibika, wataanza watoto wao. Asikiaye na fahamu, mapigo yataanza kwa watoto wao, ndipo kila mtu atajua Mungu amegeuka upande wao. Ule mwavuli, hiyo umbrella wanaoitumia Yesu Kristo inakwenda kufutika, utaonekana waziwazi na watoto watajua Mungu amekukataa. Kumbe alikuwa anafanya kazi na majini kuaminisha watu kuwa ni Yesu, kumbe sio Yesu. Unakwenda aibu ni mbaya. Heri usingezaliwa, heri usingezaliwa, heri usingezaliwa. Maana ulipewa kipawa cha Mungu, ukawa na tamaa ya kutaka kutajirika haraka, ukajiunganisha na mizimu ya kwenu ya mababu, kaenda kuzimu na maadui wa Freemason wakawa nyuma yako, kitenda kazi ya kushika nafsi za watu. Mnapewa pesa ndio hudumia watu. Oh, na shetani anajua ukifanya namna hii ni chukizo kwa Mungu. Mlipewa bure, toeni bure. Unapofanya namna hii ni chukizo kwa Mungu. Unakuwa imekuwa chukizo kwa Mungu. Sikiliza, umefaidi nafsi nyingi, umehadaa watu wengi, hawahubiri juu ya wokovu ambao Yesu aliufia msalabani. Hawataki kuhubiri dhambi, wanafunika dhambi, wanaombea mafanikio. Saa yenu imefika, mtajua mwana wa Adamu hana upendeleo. Dar es Salaam, saa imefika. Jesus. Kama Bwana alivyoniinua wakati naomba juu ya corona, ambao kama si serikali maadui wangenimaliza. Kama Mungu alivyoniinua wakati napambana na mafreemason waliokuja hata kimwili kunifuata, Bwana aliniokoa na hizo roho, na leo corona ipo. Nasema watumishi feki Dar es Salaam watafutika in the mighty name of Jesus. Ndipo watajua ni mamlaka gani inafanya kazi kwa mwanadamu huyu. Hata kama wamejijenga ngome gani, saa imefika. Mungu anachukizwa. Wanadamu wameharibiwa nafsi wengi, wamekamatwa wengi nafsi zao, wakaaminishwa majini. Kwa nini uongozi watu sala ya toba?
Yesu alikuja kafa msalabani ili umuunganishe na wanadamu. Mkiziungama dhambi zenu japokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufi. Kwa nini waunganishi wanadamu na aliyekufa msalabani? Nani alikupa hayo maagizo? Kwa nini uongozi watu sala ya toba? Kwa nini waunganishi na Mungu aliyekuwafia msalabani? Unatenda kazi na nani? Kuna watu ambao Mungu aliwatumia Dar es Salaam hii. Mungu aliinua jeshi la watumishi wake wa kweli, kawatumia Dar es Salaam hii, na Mungu akadhihirika, na watu wakakulia neema ya wokovu, wakamjua Mungu wa kweli. Lakini wale walioponywa hawakumrudishia Mungu tukufu. Wale waliofunguliwa hawakusema wewe Mungu peke yako umemtumia mtumishi wako Bwana, mimi nikafunguka, pokea utukufu. Wakaondoka na sadaka kwenda kumshukuru Mungu. Wengi hawakufanya hivyo. Na watumishi waliposimama wakaona kama ni wao, wakajisahau wameajiriwa na mbingu, wakajisahau wameajiriwa na mbingu. Hawakumpa Mungu tukufu, wakaona ni kitu chao, ikawa chukizo. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hakuna mwanadamu anaweza kufanya kazi ya kuponya wala kufungua, ni yeye peke yake. Mungu anapokufungua mpe utukufu. Na hata kama unamsema mtumishi, mseme Mungu ndani ya huyo mtumishi ambaye umemuona akitenda mambo makuu. Muinue Mungu ndani ya huyo chombo chake. Lakini wengi hawakufanya hivyo, ikawa chukizo na uzima ule ukaondoka wa Mungu. Yakabaki magonjwa sugu, mateso sugu, nahangaika na shida haziondoki, haziishi, na kuwa sugu, chronic. Na wale watumishi wakaacha kumpa Mungu tukufu, wakaona ni haki yao, wakatukuzwa, wakaacha kuanguka kama Musa, wakaacha kupondeka na kumwambia Mungu ni wewe, wakajihesabia kama ni wao. Mungu anaambia watubu watu wa namna hiyo, vinginevyo fimbo ya Mungu iko juu yao, na wataanza watoto wao. Ndipo usikia uchungu mbaya. Biblia inasema utukufu wangu sitampa mwanadamu. Wako wagonjwa mahali hapa, na magonjwa mengine yako kwenye miili ya watu. Ni kwa sababu wakati fulani ulipopata mawazo mengi ya kule ulikopita, ukapata na uchungu, kaacha kumtegemea Mungu na kusema Mungu moyoni mwangu na mawazo yuko Mungu aponyaye. Ukaacha ukategemea njia zingine. Kutoka hapo Mungu hakupata nafasi tena kukutetea. Kilichotokea, kuzimu na maajenti wake wachawi na waganga wakawatupia magonjwa. Biblia inasema angalia, shina la uchungu lisikae ndani yenu. Adui akapata nafasi ya kutesa wana wa Mungu. Mungu amefunua mambo haya ili ujue msingi wako mahali gani umeharibika. Na kila jambo ambalo linafunuliwa kuanzia leo ndio litaanza kuondoka. Hatima yao inakwenda kubadilika. Hatima yako inakwenda kubadilika. Sema amina kama umenielewa. Kama umenielewa, nipungie mkono wako wa baraka namna hii. Nimelinena neno la Mungu na nimesimama hapa si kwa sababu nashindana na wayote, kwa sababu mimi ni mjumbe wa Mungu. Na kabla mambo yote, Kabla sijaombea wagonjwa, najua utaponywa, haijalishi, madam tu unanielewa kile Mungu anachosema ndani yangu. Usielewe kama Sumbe ndiyo maneno yake. Nataka nikuulize swali. Moyo wako mbele za Mungu uko sawa ama uko mbali na Mungu? Haijalishi wewe ni Mkristo ama la, lakini ukifunga macho yako mbele za Mungu aliyekuumba, anayejua yote tangu hujazaliwa, tangu kuzaliwa, anajua mpaka mwisho wako, uhusiano wako na yeye uko sawa? Kama hauko sawa, usidanganye nafsi yako. Nataka nikuunganishe na Mungu. Yesu anasema kwenye agizo kuu katika Mathayo 28, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri kila kiumbe, aaminiye ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo kama unajua haujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, maana yeye ndiye mtaji kwenye moyo wako. Na hata kama labda ulitembea vizuri siku za nyuma, lakini imefika mahali umevurugwa na maadui, wakakupotosha njia ya Mungu, ukadhani uko sawa, kumbe hauko sawa. Nataka niseme hivi, tamwambia Mungu, niko mahali hapa, natengeneza upya na wewe Bwana. Njoo ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi, uniokoe na uwe mlinzi ndani yangu. Ikiwa ndio hivyo, kama hujampa Yesu maisha na unataka kutengeneza naye, chukua hatua, njoo nikuongoze kwa Yesu. Biblia inasema watumishi wamepewa neno la upatanisho, kuwapatanisha na Kristo. Nikupatanishe jioni ya leo na Mungu, na baada ya hapo kusiwepo na sababu yoyote itakaye kuzuia Mungu asikuhudumie, asirudishe kipawa chako, asiweze kugusa ndoa yako, asiweze kushindwa kukuponya. Hata kama wengine watasimama na ndugu zao. Namuona mara nyingi Mungu nikisimama kwenye viwanja ama kwenye madhabahu, na Mungu anaponiongoza kwa neno lake, haijalishi shida ni kubwa kiasi gani, haijalishi imekuwa ni sugu, haijalishi ndugu yako yuko mbali kiasi gani. Nimeombea mtu yuko Marekani na familia yake ambao wamefungwa na uchumi, hata wakipata fedha tu benki wanaenda kuchukua tu kidogo hiyo fedha, njiani anaweka kwenye mfuko na anatembea, anakuta hela hakuna. Ameteseka kuliko. Nimemwombea tu kwa simu wiki mbili zilizopita, na Mungu akaniongoza kitu cha kufanya. Leo hii wamesimama hata sasa hata sasa kwao wananiangalia. Watu wengi Marekani, Jerumani wananifuatilia, Canada, Toronto wananifuatilia. Kuna mtoto mmoja yuko Toronto, Canada. Mtoto wake, unajua wenzetu wameendelea. Mtoto wake hataki, ni binti mkubwa, amemaliza nafikiri kidato kama sio cha 4 ni cha 6. Na unajua wenzetu wameendelea kule, lakini yule mtoto hataki kukaa na watu. Sasa ni muda mrefu wakampeleka kupima kwa nini anakuwa hivyo. Imefika mahali anataka kujirusha kutoka gorofani afie mbali. Kwa nini anasema mimi sitaki kukaa na mtu, na hataki ukitaka kumsogelea anataka kujidhuru. Wakaniona kwenye mitandao, wakajua huyu mbona na Mtanzania anahubiri Kiswahili. Wakatafsiriwa. Wale watu wakanitafuta. Kuna ndugu yao yuko hapa Tanzania, akafanya mpango, akawasiliana na mtumishi mmoja. Yule mtumishi akaniambia, yule ndugu yangu yuko mahali fulani kule Canada, natamani aongee na wewe bwana, zile namba nazotumia ni za kanisa. Nikamwomba Mungu, Mungu ananiambia mruhusu tu, mpe namba yako. Nikamwambia haya, mpe namba yangu.
Yule mtu akajiandaa usiku, akapiga simu, akanieleza, akaniambia hapa nilipo mtoto yuko hospitali chini ya uangalizi wa madaktari. Hata mimi mzazi sitakiwi kwenda, naenda tu kwa muda ambao napangiwa na daktari. Zaidi ya mwezi mtoto anataka kujua, haelewi, anataka kujirusha. Nikaomba Mungu akaniongoza kitu cha kusema. Nikamwambia Mungu, sasa mtoto nitamwombeaje? Mungu ananiambia muombee baba yake, maana ni damu yake. Nilipomwombea, kesho yake mtoto anawaambia madaktari, mimi namtaka nirudi nyumbani kwa dadi, nataka nirudi kwa mami. Wakampima wakasema isije kawa tena. Akaenda ambia mimi hapana, mimi jamani, mimi hapana, mimi hapana, namtaka baba. Siku anaenda kumchukua, ameruhusiwa hospitali. Kesho yake jioni ananipigia simu. Unajua tunapishana watu wa Marekani zaidi ya masaa 8. Sasa hiyo nilikuwa na mkutano Morogoro, ndio naambia sasa hivi ndio nimesimama hapa kwenye parking ya hospitali, naenda kumchukua mwanangu. Anatoa machozi, lakini wakati anatoa machozi anapenga pua namna, anafikiri machozi, kumbe damu inatiririka puani mwake. Anaambia nashangaa, ninifikiri kama makamasi yanatoka kwenye pua. Sasa wacha nipenge makamasi, ni kama aina ya flu fulani ambayo inatiririka kama maji. Fanya hivi, kumbe damu imechafua mpaka nguo zangu. Nashangaa damu imetoka wapi? Wakati nimeinamisha kichwa, Bwana akaniambia hicho ndio ilikuwa kisasi cha mauti kwa mtoto wake. Nimefanya ishara ili asije akazoea akafikiri ni nguvu ya mtu ama nguvu yako Sumbe. Ni mimi nilio ndani ya Sumbe nikikuongoza, mwambie mimi ndio niliyomponya, anitukuze mimi. Nikamweleza, akapiga na picha, akanitumia zile picha. Toka siku hiyo mwezi umeshaisha na kitu, yule mtoto ni mzima na ana furaha. Sema amina kama unanielewa. Kama watu Mungu anawatendea hivi wanapoamini, sembuse leo nakutana na wewe. Ni jambo gani gumu asiloliweza Mungu? Ni kwa sababu watu wamechanganya. Mungu yuko, amefufuka, yuko kwa wanadamu. Vinginevyo kama hajafufuka basi kumhubiri Kristo angesaidia nini? Ndio maana matapeli wameingia, wanahadaa mioyo ya watu, wamechukua uchumi wao, wakachukua nyota zao, hawamhubiri Yesu Kristo. Sema maneno haya wewe uliamua kumpa Yesu maisha yako. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, mimi ni mali yako,
Bwana Yesu,
Mimi ni mali yako,
lakini nilikuwa mbali na wewe.
lakini nilikuwa mbali na
Sasa nimetambua kuwa mimi ni mwenye dhambi, narudi tena miguuni pako, naomba unisamehe dhambi zangu, na kutoka leo
Sasa nimetambua kuwa mimi ni mwenye dhambi.
na kutoka leo namkataa shetani.
namkataa shetani ndani ya moyo wangu, ndani ya roho yangu na katika maisha yangu.
Ndani ya moyo wangu, ndani ya roho yangu na katika maisha yangu.
Njoo ndani yangu Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Njoo ndani yangu Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nioshe kwa damu ya Yesu Kristo, nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Nioshe kwa damu ya Yesu Kristo, nioshe kwa damu iliyomwagika msalabani.
Bwana Yesu, lifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike jina langu sasa katika kitabu chako cha uzima.
Bwana Yesu, lifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Liandike jina langu sasa katika kitabu chako cha uzima.
Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu, amen. Kutoka sasa umeokoka. Kama wewe ni mgonjwa ama mateso yote sugu unayosumbuliwa nayo, nitakuomba kwa heshima uje hapa nifanye maombi pamoja nawe. Una shida yoyote, unapita kwenye mateso sugu, ni mgonjwa, unasumbuliwa na nguvu za giza, njoo hapa. Ama una mtu ambaye umekuja kwa niaba, njoo. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana. Kuna watu wengi ambao walionewa nafsi zao, wakafungwa fahamu zao, na Walipopita kwenye hizo shida, wengine waliangalia wanadamu wakawalaumu, wakaona wao ndio wamewaloga. Hata kama ni hivyo, unapowaachilia wanadamu, unapoachilia wale ambao unahisi ni maadui zako, ndipo Mungu anapata nafasi ya kuja kupigana upande wako. Siku zote maadui wapo. Hata Biblia inasema adui yako akiwa na njaa mpe chakula ale. Kwa hiyo Biblia inajua maadui tunayo. Wengine wanaua watu kwa njia ya ushirikina, maadui wapo. Wengine wanaweza kukuchezea tu kazini, wengine wanaweza kuharibia kazi yako. Ndio maana shetani. Lakini jambo la kwanza, waachilie kutoka moyoni mwako. Biblia inasema katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 13, asema kama Kristo alivyotusamehe, mtu yeyote akiwa na jambo la kumlaumu mtu mwingine, kama Kristo alivyowasamehe na ninyi sameheni. Kwa tunapofanya maombi, samehe ndugu yangu. Usiseme huyu amefanya jambo baya zaidi. Ndio maana ya adui ndani ya mtu. Wewe msamehe ili Mungu achukue nafasi. Shika kifua chako hivi. Baba Mungu mtakatifu, naleta watu hawa mikononi mwako. Tazama, kwa hiari ya mioyo yao wamejua wewe utasema nao. Wamekusanyika kwenye viwanja hivi bila kujali dini zao. Wamekuja lengo lao wakutane na wewe. Mungu, ninatubu kwa ajili yao katika mapito yote ambao waliwahi kupita ama wamepitishwa kwa kujua au kutokujua, wakajikuta wamekosea. Ninaomba Mungu wa Ibrahimu, natubu kwa ajili yao, wasamehe Bwana. Nani aliyejua njia yako Mungu? Hata wewe ulishuka kutoka mbinguni ukamfundisha mwanadamu njia yako, na ukasema kwa Isaya, mimi ni Mungu nikufundisha ili upate faida. Nami natubu Bwana, maana hao watu ni mali yako. Dunia na vyote vijazavyo ni mali yako, na wanakuwa thamani sana kwa sababu wamekuja kwa hiari yao kuja kukusikiliza Bwana. Wamefanya jambo jema. Naomba warehemu Mungu, mahali popote walipokoseshwa, mahali popote waliposhikwa kihalali, mahali popote walipofungwa, mahali popote walikolaaniwa, naomba Mungu wasamehe. Natubu kwa ajili yao, maana ni mali yako. Hakuna mtu anayependa shida Bwana. Hakuna mtu anayependa mateso Bwana. Waliteseka kwa ajili ya wanadamu. Naomba wasamehe Yesu. Wafungue nafsi zao Bwana, wafungue fahamu zao. Wengine waliofungwa nafsi zao, waliofungwa fahamu zao, wakaacha miji yao, wakaacha kazi zao, wakaharibiwa, hawajui wafanye nini Bwana. Wasamehe Bwana, wafungulie na milango, maana ni wanadamu, watenda kwa nani? Walipokuwa watoto wadogo walienda kwa wazazi wao, wakayasema kwa wazazi wao, wazazi wakawasaidia, wakaenda kwa walezi wao, wakaenda kwa ndugu zao. Lakini leo wao wanategemewa, waende kwa nani? Yesu. Wasamehe Bwana, ingilia kati maisha yao, ingilia kati Mungu, ingilia kati njia zao, ingilia kati maisha yao. Watakutumikia Bwana, watakutumikia Yesu, watakupenda Baba. Jina lako liinuliwe. Yes. Magonjwa, mateso, wewe mateso, nasema na mateso sugu, nasema na shida sugu, nasema na nguvu za giza, nasema na majini, nasema na laana, nasema na roho za kichaa kwenye ulimwengu wa roho, nasema na walioibiwa nafsi zao, nasema na wote waliokandamizwa, nasema wote wenye roho ya mauti. Kwa jina la Yesu ninakuamuru shetani, huna mamlaka sasa juu ya watu hawa. Kutoka sasa, achilia watu hawa na kukemea kwa jina la Yesu, na kukemea wa ugonjwa, ondoka kwenye viungo vyao, ondoka kwenye matumbo. Shika tumbo, wewe uliye na teso la tumbo, roho ya tumbo. Wamama wengi Mungu aliwaleta duniani wakabeba uzao, ndio maana wakawezesha sawasawa na neno la Mungu kuijaza dunia, lakini wakanenua mabaya, wakakuta wanabeba mabaya. Wengine wamebebeshwa mateso tumboni, pepo tumbo, mateso ya kwenye uzao wako, mateso kwenye njia zako za haja kubwa, mateso hayo ya siri, ng'oka, toweka, achilia tumbo.
Lake, achilia kiuno chake. Mwingine na mateso ya kiuno, nguvu ya giza iliyokalia hicho kiuno, out the mighty name of Jesus. Ng'oka nguvu ya giza iliyokalia mgongo wako, in the mighty name of Jesus Christ. Ng'oka, achilia huo mgongo, ng'oka, achilia huo mgongo, ng'oka mateso sugu, chochote kilichokaa kwenye anga la mwili wako, kwenye anga la viungo vyako, na kuamuru shetani, achilia watu hawa, achilia miili yao, achilia viungo vyao, na kukemea kwa jina la Yesu, na achilia uzima na kutenga na mabaya. Nguvu ya kichawi, nguvu ya kichawi, nguvu ya kichawi ya kuja kuvuruga ufahamu wako, nguvu ya kichawi na kufunga, nguvu ya kichawi, get out the mighty name of Jesus. Ng'oka nguvu ya kichawi, ng'oka nguvu ya kichawi. Naona watu ambao wanafungwa kichawi. Shetani anasema nimekuja, wamejipenyeza wachawi. Wanasema hii ni roho ya kichawi, ili hao watu wasifunguke, ili hao watu wasifunguke kwenye mkutano, na kufunga roho ya kichawi. Ng'oka, ondoka, get out in the mighty name of Jesus Christ. Toka ndani ya watu hawa. Watu hawa ni mali ya Mungu. Na ng'oa hiyo roho ya kichawi. Ng'oka nguvu ya kichawi in the mighty name of Jesus. Kila mateso, wewe unayeteswa na kifua chako, upande wako wa kulia, kifua kina mateso, kinakuja mpaka kwenye sikio lako upande wa kulia. Una mateso sehemu hii, una mateso ya ndani. Kwa jina la Yesu, mauti, get out in the mighty name of Jesus. Ng'oka hayo mateso ya muda mrefu, iwe ni kidonda, iwe ni kansa, iwe ni shida, in the mighty name of Jesus. Ng'oka kwenye hicho kifua, ng'oka kwenye hiyo sikio, in the mighty name of Jesus Christ. Get out. Majini, majini, majini yaliyofunga ufahamu wako, yaliyofunga ufahamu wako, unatumiwa kichawi, ukabaki kutumiwa kichawi. In the mighty name of Jesus. Ng'oka roho ya majini, ng'oka roho ya majini, ng'oka roho ya majini. Toeka juu ya watu hawa, hutawatumikisha kama agent tena. In the mighty name of Jesus Christ. Naachilia uzima wa Kristo na furaha ya Roho Mtakatifu. Kila aliyelala kitandani mahali popote na ndugu yake yuko mahali hapa, Mungu anamgusa mahali ulipo. Mungu anaondoa ya mateso sugu. Kuna mtu ambaye ndugu yake anasema Mungu simguse tu huko uliko. Mungu anaambia mkono wake si mfupi hata usiweze kuponya. Napokuombea sasa, ukitoka utampigia simu kwa jina la Yesu Kristo. Na amuru ya mateso yaliyokulalisha kitandani kwa jina la Yesu Kristo. Wamekunenea mauti, wamekunenea mauti, wamekunenea mauti. Naona goti la mtu lililovimba, amekaa anashindwa kutembea, ana miaka mingi. Na amuru ile nguvu ya giza ya mauti, the mighty name of Jesus, get out. Toweka kwenye hilo goti. Mguu hautakatwa kamwe. Mguu unaachilia uzima in the mighty name of Jesus Christ. Natakasa hilo tumbo kutoka sasa. Mateso ya tumbo yasisimame tena juu yako. Natakasa hicho kifua chako. Mateso yote ya kifua na sikio, naachilia nguvu ya uzima juu yako. Mateso uliyoteswa na wachawi kwa njia ya wivu, naona hilo giza linaondoka. Nguvu za giza ondoka kwenye anga la watu hawa. Nguvu za giza kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya wivu wanakukosesha kibali. Wanasema asiwe na kibali, maana waliona una kibali. The mighty name of Jesus Christ. Ng'oka nguvu ya giza inayokuondolea kibali, alafu inaleta matisho. Kuna mtu anashindana naye analeta matisho. Roho ya matisho, roho ya matisho, ng'oka kutoka sasa. Hautokamata moyo wa mtu huyu ananisikiliza. Umekuwa ukimtishia. Ng'oka roho ya matisho, ng'oka roho ya matisho. Unawatishia watu alafu wanataka sifa. Na mighty name of Jesus, get out Jesus. Na kutenga na huo falme, hautasimama juu yako, hautasimama juu yako. Jesus, takasa ufahamu kwa nguvu ya jina la Yesu.
Fanya nini?
Mwanangu haongei, amefungwa ufahamu, ana miaka 4, ana miaka 4, anaongea maneno matano tu. Msaidie, msaidie mwanangu, yuko nyumbani, msaidie, msaidie, mfungue,
Yuko wapi? Inuka. Inuka, nimekusikia, inuka. Inuka, Yesu atamfungua, inuka. Huyu ndio mwenyewe amefungwa fahamu kwa niaba ya watoto, mtoto wake. Yuko wapi mtoto? Yuko mtoto nyumbani. Anaongea maneno mangapi?
Matano tu.
Matano.
Hajaita mama wala baba tokea wazaliwe.
Hajakuita mama.
Saidie, ndio huyo, msaidie baba.
Ndio huyo. Ni Yesu atamsaidia aliye ndani yangu.
Bwana Yesu aliye ndani yako. Bwana Yesu mwokoe mwanangu, anateseka.
Anaitwa nani?
Anaitwa
Elesiana.
Elisiana.
Unaona hiyo nguvu iliyoko kwa huyu mama?
Anaitwa Elisiana.
Ndiye anayemkamata mtoto.
Anaitwa Elisiana.
Unaona anavyofanya hivi? Ndiye anayevuruga ufahamu wake. Mtu mzima kama huyu angekaa hivi. Angalia wanadamu walivyoteswa. Ile nguvu inaachiliwa juu yake, alafu anamtazama mtoto kwa huku. Alafu wakati wote analaumu kwa nini. Ndio maana akasema samehe tu, hakuna kitu kisichowezekana. Sasa kama umevurugwa na watu wengine, leo pia shetani ndio anayevuruga watu. Naitwa Lesiana huyu hapa. Tunataka kesho aje, atakuwa anaongea. Huyu hapa atakuwa anaongea hapa na nitamsimamisha. Na utakapoona ujue Mungu aliye ndani yangu, aliyefufuka mauti, ambayo huyo Mungu aliwatumia akina Petro, akina Yakobo, akina Musa, akina Elia. Ndio maana wanadamu wanatumiwa kwa muda, wanaondoka, alafu Mungu anainua kizazi kingine, sio yule mtu. Ili ujue Mungu ameturidhia, atamfungua ili aendelee kutukuzwa, na watu wajue chombo hichi kinatumiwa na Mungu. Ndicho hicho tu. Baba, asante, asante. Kama ambavyo namfungua mtoto huyu, ndivyo ambavyo namfungua mama huyu. Kutoka sasa, katika jina la Yesu, nguvu za kuzimu, roho ya malipizi, get out. 1, 2, 3, go! Jesus mighty name. Amen. Pe Yesu makofi. Inuka mwanamke. Chukua mtoto wako, nenda msemeshe, na kesho atakuja hapa anaongea. Na utakapoona hivi, umshangilie Yesu na kumshukuru. Barikiwe. Kila ufalme ulioshikwa fahamu wako, kila ufalme wa giza, nguvu za kichawi uliotengenezewa, kuanzia sasa, wewe nyoka, wewe joka Lucifer, na kuamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. 1, 2, 3, mighty name of Jesus, out! Uko huru, you are free. Jesus mighty name. Mkono hafanyi kazi, umepoza. Jesus name. Get out! Toka ndani ya mtu. Toka ndani ya mtu. We nani? We nani ndani ya mtu?
Mbona unaniuliza kama nani?
Kama mtumishi wa Mungu, we nani? We nani unakaa kwenye mwili huu? We nani?
Sitaki kuulizwa mimi.
We nani ulioleta kupooza ndani ya mtu?
Usiniulize, mimi siulizwi.
Waulizwe kwa jina la Yesu Kristo. We nani? Una muda gani hapa? Una muda gani? Nini hiyo?
Miezi
Miezi miwili. Uliingiaje?
mingi kama hivi unavyoona.
Kama unavyoona. Ukaja kumpozesha hapo. Ona, hizi ni roho zimeingia. Mama watu wamepoza. Hospitali wanajitahidi kufanya kila nafanya, lakini unaona ile spirit. Kwa kazi yenu mnataka nini?
Siwezi kufanya chochote.
Asiweze kufanya chochote. Mko wangapi? Wawili. Nani na nani? Ongea kwa jina la Yesu. Umetoka wapi? Toka wapi?
Wapi? Na lengo lenu mnataka ni kumtesa? Mmekaa wapi? Mmekaa wapi? Mkononi? Na wapi? Sasa mwachie. Na ufahamu. Na ufahamu. Ndio maana nakaomba, nikatubu, nikaomba juu ya fahamu zenu. Umeelewa kitu? Afunguliwe. In the mighty name of Jesus, I command you. In the mighty name of Jesus Christ. Get out! Roho ya kupoza ondoka. Na kutisha kwa nguvu ya jina la Yesu. Umemwonea huyu mwanadamu, ondoka ndani yake. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu kwa sauti. Mighty name of Jesus. Amen. Jesus name. Unaua? Unaua? Wewe kazi yako ni kuua. Eh? Oh, wewe unakuja kuua. Eh? Wewe nguvu ya kichawi. The mighty name of Jesus. Mwachie. The mighty name of Jesus Christ. Nguvu ya kichawi. The mighty name of Jesus Christ. Kama roho ya kichawi. Kama roho ya kichawi. Kama roho ya kichawi. Kama roho ya kichawi. Baba, asante. Namweka mama huyu huru. Na mateso haya yasimfuate tena. Amen. Mama tembea. Jesus. Tembea, nenda mama. Uko huru. Asante. Toka. Toka ndani ya mtu huyu. Moja, mbili, tatu. Out! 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 Jesus mighty name. Amen. Amen.
Weza. Wafungua, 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 Bwana we wafungua.
Umevimba wenyewe unauma.
Umevimba alafu na we una nani unauma.
Unavimba.
Alafu
Nakumbuka wakati naomba hapa nilikuwa naona mguu wa kushoto nimetamka hivyo.
basi sikusikia.
Hukusikia? Yo. Wangapi wasikia wakati naomba hapa? Sasa kuna mtu amevimba mguu.
Sikusikia.
Mungu amekuponya kwa jina la Yesu. Tatizo lina muda gani?
Ni muda mfupi tu kama miezi miwili hivi.
Jesus name. Unauma?
Pale.
Unauma kwa chini.
Hapo kwa chini na hapo.
Una shida mama. Mungu alishaona. Mimi sikujua.
Amen.
Tembea nenda na usikilize kama unauma tena.
Amen.
Tembea tu kwa jina la Yesu kwa huruma.
Wafungua, wafungua, Yesu, wafungua, Bwana we wafungua.
Njoo, njoo, njoo tu mama, njoo, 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 njoo. Tembea tu njoo. Njoo tu. Njoo tu. Njoo tu. Unasikia tena hayo maumivu?
Sisikii maumivu.
Hausikii maumivu? Ndio tayari, ndio tayari.
Hallelujah.
Ndio tayari. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi.